Tuambie unaitwa nani, unawakilisha gym gani?
Abdallah Twaha from Tanga, Tanzania. Nipo hapa kwa kuwakilisha jimu ya Chande kwa upendeleo mkubwa. Leo tumejitahidi kufika Pangani kwa maboksa wetu ambao watakuja kucheza katika pambano letu la tarehe 14 ndani ya viwanja vya Mkwakwani, hivyo kuwapa hamasa na mabondia chipkizi kama ilivyo kawaida kwa mabondia professional. Unapoingia katika professional unatakiwa uwe una advertisement za kutosha. Miongoni mwa tunachokipambania ndio hiki, tukishirikiana na Huruma TV.
Utapanda ulingoni siku ya Jumamosi, tungependa kujua maandalizi yako yakoje?
Yaani niko fiti vibaya, mpinzani wangu na uhakika hawezi maliza raundi tatu. Na pia cha kuwaambia tu mashabiki zangu kuwa nimejiandaa vya kutosha na wafike kwa wingi sana kuja kuona burudani inshallah.
Yaani ni mazoezi ya aina gani ambayo unayafanya hivi sasa kujiandaa na pambano lako?
Maana nitampiga. Ni mengi sana nimefanya, ni mengi sana nimefanya, lakini kwa sababu siku zimebaki chache, sasa hivi ni simple exercise, ila nimefanya mazoezi mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo nimevifanya siwezi hata kuvielezea, maana niko fiti vibaya, afya yangu tu inaruhusu. Ukiniona tu kimuonekano inaruhusu kabisa kwamba niko fiti.
Mpinzani wako unamzungumziaje kimchezo?
Nadhani amejipanga vizuri, ila mimi ni bora zaidi yake, hivyo atarajie knockout mbaya sana, anaweza akaacha ngumi baada ya pambano hili.
Unapenda kuambia nini mashabiki wako kuelekea pambano la Jumamosi?
Cha kwanza wajitokeze kwa wingi, cha pili wasichoke kunisupport, maana mimi ndo one the best champion from Tanga, hivyo waje kwa wingi sana kwenye pambano letu, maana tutaonyesha maajabu makubwa na burudani itakuja, maana ni siku ya upendo, hivyo watu watapigwa vipigo vya upendo hawajawahi kuviona.
Na baada ya pambano la Jumamosi, nini kitafuata kwa upande wako?
Baada ya pambano la Jumamosi nitatangaza nini kinafuata, ila inakuja burudani matata sana ndani ya Kwaresma inshallah.
Neno lako la mwisho.
Wajitokeze kwa wingi, maana nitakuja kuwapa burudani.
Naitwa Mohamed Bindo, natokea Gym Boxing Pangani.
Tungependa kujua maandalizi yako kuelekea pambano lako la siku ya Jumamosi mpaka hivi sasa yakoje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu na management yangu imeniandaa vizuri na mpaka sasa niko vizuri, hakuna tatizo lolote isipokuwa tunasubiri muda wa gemu, watu watafurahi.
Unafikiri hilo litakuwa ni pambano la aina gani?
Kiupande wangu mimi nahesabu kama pambano langu ni la kwanza, lakini ili mradi ni daraja kwangu mimi, yani liwe daraja la kunivusha kutoka nyuma kwenda mbele kwangu mimi.
Kiwango cha mpinzani wako unakifahamu?
Kiwango cha mpinzani tumekiona na ni dhaifu kiupande wangu, isipokuwa naahidi mpinzani atapigwa knockout raundi ya pili imeisha.
Kwa upande mwingine, maendeleo yako katika mchezo wa ngumi yakoje na unayazungumziaje?
Maendeleo bado madogo sana, na naomba wadau wanishike mkono na ikiwemo Pangani. Pangani yani tuko nyuma sana, ila kwa sapoti hii mlokuja mkatuonyesha wanahabari, viongozi, ila tunashukuru, isipokuwa tuungwe mkono na Jumaa Hamidu Aweso, wengi wao mbunge wetu, yani mbunge wangu nampa support sana katika mambo mengi sana, lakini hili ametuacha nyuma. Atushike mkono, tutavuka mbele na tutaitangaza Pangani.
sote kwa pamoja.
Unafikiri nini kifanyike hasa kuhakikisha kwamba wilaya ya Pangani inapiga hatua kubwa mno katika mchezo huu wa ngumi?
Lengo kizuri zaidi kwamba tushikwe mkono tuliopo, tushikwe mkono, alafu wao ambao kwa wanakuja nyuma yetu wataiga kwetu sisi ili tuivushe Pangani hapa ilipo kwenda sehemu nyingine.
Unapenda kuambia nini mashabiki wako kuelekea siku ya Jumamosi?
Mashabiki wangu nawaomba waje kwa wingi Pangani, Tanga, wote wananifahamu, Muheza, wapi Dar es Salaam, wote ila naahidi kwa mashabiki wangu, kwa vile wameniahidi kwamba watakwenda na gari Costa 3 au 4, basi mimi nawaahidi kumpiga KO raundi ya pili, mtu anadondoka bila wasiwasi.
Kwa majina naitwa Gabu Gabrieli na ndio jina maarufu lilozoelekana, natokea Pangani, jimu ya Bindo Kempu.
Maandalizi yako yakoje?
Namshukuru Mungu nimejiandaa vya kutosha na pambano linalofuata, hivyo nitaperform vizuri.
Mpaka hivi sasa umeshacheza jumla ya mapambano mangapi?
Mpaka sasa nishacheza mapambano matatu.
Na matokeo yalikuwaje?
Matokeo moja nimedraw, mbili nimelaza watu kwa knockout.
Ya, inaonekana kwamba umeanza vizuri katika mchezo huu wa ngumi. Nini siri yake hapa?
Siri kubwa hapo ni mazoezi. Mazoezi yakiwa mingi basi lazima ufanye vizuri.
Na nini malengo yako ya baadaye katika mchezo huu?
Kuwa championi mkubwa sana katika Tanzania ni ipo siku na mimi naamini nitakabidhiwa bendera kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikaiwakilishe sehemu.
Jumamosi unakwenda kupanda ulingoni katika viwanja vya Mkwakwani. Unajiandaje kiujumla?
Nimejiandaa vizuri na mpinzani kajiandaa, ila naamini mimi ni bora kulishinda yeye na mwenyewe mchezo atauona.
Lakini mpinzani wako pia ameshatamba kwamba atashinda kirahisi mno pambano hilo dhidi yako.
Sio rahisi kama anavyofikiria kwa sababu huu ni mchezo, afu mchezo huu hauna mwenyewe. Kwa hiyo asitarajie hivyo anavyotarajia yeye.
Support aina gani unahitaji ili kuhakikisha kwamba unashinda pambano hilo?
Kwanza mashabiki wawe wengi na watu wa nyumbani pia wasilale, waje waone kitu kitakachofanyika kwamba na sisi pia wanapangani tunaweza.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wako na mashabiki wa mchezo wa ngumi kwa ujumla wa hapa Pangani.
Neno la mwisho kwa mashabiki, waje wasapoti, wajue na sisi tupo katika mchezo na tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Naitwa Ali Rajabu, natokea gym kutoka Pangani.
Tunapenda kujua maandalizi yako kuelekea pambano lako la Jumamosi.
Ya maandalizi yangu, kwanza nashukuru Mungu kwa salama kufika mpaka hapa, tukajuana sote na mazingira hapa sote tulikuwepo. Alafu pia napenda sana, kwanza napenda sana mchezo, alafu dakika mwisho napenda sana nikutane na huu mpinzani wangu, alafu dakika mwisho pia bado niko katika kujifua, alafu nimejipanga na maandalizi.
Je, unamfahamu kimchezo mpinzani wako?
Simfahamu kimchezo, nitamfahamu huko mbele tukifika.
Auoni kwamba hiyo inaweza ikakuia vigumu kushinda pambano lako?
Mungu atajalia mambo yatakuwa sawa kwa Mungu inshallah.
Tutarajie ushindi wa aina gani siku hiyo?
Mafanikio, mafanikio tu tujalie.
Na maendeleo yako katika mchezo huu wa ngumi tangu ulipoanza mpaka hivi sasa yakoje?
Maendeleo mazuri, tunashukuru Mungu mpaka sasa. Mungu ajalie hivyo hivyo yawe mazuri.
Nini malengo yako ya baadaye?
Malengo yangu baadaye ni kufanikiwa, mambo yawe mazuri, mchezo uwe mzuri, kila kitu kiwe sawa.
Na kuna changamoto zote ambazo unakabiliana nazo katika mchezo huu kwa upande wako?
Changamoto zipo nyingi tu, lakini nakabiliana nazo vizuri tu. Kinachotakiwa nashukuru, yani najitahidi na nakaza kila, yani mipango kila kitu iende sawa.
Unafikiri nini kifanyike sasa ili mchezo wa ngumi upige hatua kubwa zaidi wilayani Pangani, mkoa wa Tanga na nchini kiujumla, wewe kama bondia?
Ni jitihada kwanza, alafu wadhamini wasijisahau, wajitokeze kwa wingi, alafu ndio tutakuwa na nguvu pia.
Unapenda kuambia nini mashabiki wako kuelekea pambano lako la Jumamosi?
Shabiki wangu napenda kuambia wawe na furaha kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi itakayofika. Ni mpinzani wangu anakaa na waahidi hicho kitu.
Mwalimu, unaitwa nani na una cheo gani katika mchezo wa ngumi mkoani Tanga?
Mimi naitwa Yaya Abdalla Chande au jina maarufu General Chande. Mimi kwa cheo changu ni mwenyekiti wa makocha mkoani Tanga, alafu ni mwenyekiti wa promotion ITM Promotion Boxing.
Leo umetembelea wilaya ya Pangani kuhamasisha mapambano ya mchezo wa ngumi yatakayofanyika siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Mapokezi umeonaje?
Kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mapokezi yalikuwa ni mazuri sana. Hatukutegemea sisi wenyewe kama tutakutana na mapokezi ya aina hii mpaka tukapigiwa na ngoma juu. Nimefurahi sana kusema kweli yani.
Mapokezi kama haya inaashiria nini katika mchezo wa ngumi?
Inaashiria kwamba mchezo wa ngumi uko juu, lakini unahitaji support watu ili wazidi kwa juu zaidi.
Umezungumzia swala la support hapa. Support aina gani ambayo mnayohitaji ili kuweza kutimiza malengo yenu?
Support tunahitaji tupate watu watushike mkono, hususan viongozi wa serikali au watu wanaojiweza kifedha, kwa sababu mchezo huu wa boxing kuandaa pambano kama hili linahitaji hela, kila kitu ni hela.
Labda maendeleo ya mchezo wa ngumi mkoani Tanga unaweza ukazungumziaje? Yapo chini, yapo kati ama yapo juu?
Yako kasi sana, kutokana na tumezungumzia tu pambano dogo tu hili tunaloandaa sisi, lakini watu wameitika mpaka nafasi zingine za mabondia wengine wamekosa, nafasi imejaa na bado wanaendelea kuja, wataka waandikwe ili waendelee na pambano.
Vipaji walivyonavyo mabondia wa mkoa wa Tanga unavizungumziaje?
Ni vipaji vya kutisha sana. Mabondia wana uwezo wa hali ya juu, hasa chipkizi hawa wana hali ya juu zaidi yani.
Jumamosi kutakuwa na mapambano ya mchezo wa ngumi katika uwanja wa Mkwakwani. Nini faida ya mapambano kama haya?
Na faida ya mapambano haya kwanza ni tumeandaa mapambano haya kwanza ni kukuza vipaji vya wale waliopo chini, ambao kuwa mabondia hawa wadogo mara nyingi wapatilizwa, wanapatilizwa na mabondia wale wakubwa wale hali ya juu, lakini hawa wadogo wapatilizwi. Sisi lengo ni kuwapandisha wadogo watoka chini kuja juu.
Lakini Tanga mapambano ya mchezo wa ngumi yamekuwa hayafanyiki mara kwa mara. Hili unalizungumziaje pia?
Ni swala lilikuwa latumiza kichwa kwa muda mrefu sana, yaani miaka 5, 6, 7 imetupita bila kuandaliwa mapambano. Sikukuu zote zapita hapa hakuna pambano aina yote. Pambano yanaandaliwa kwa wenzetu, ni kitu ambacho kimetuumiza sana, mpaka tumeamua maamuzi sisi tumechukua jukumu la kuandaa sisi wenyewe kujiminya.
Na baada ya mapambano ya Jumamosi nini kitafuata kwa upande wenu?
Baada ya pambano hili la Jumamosi, kuna pambano jingine kwenda kupambana kuliandaa la siku ya Idi.
Neno lako la mwisho kwa wadau wa mchezo wa ngumi?
Waje kwa wingi siku ya Jumamosi ambayo ni tarehe 14 na itakuwa ni sikukuu ya Valentine Day. Waje kwa wingi, waje washuhudie championi Abdallah Twaha atafanya maajabu, kila mmoja atashangaa, au tuseme atapiga mtu knockout raundi ya kwanza ya pili sikosei, kwa sababu naamini mazoezi yake Abdallah aliyofanya mazoezi ya kutosha na yuko vizuri, hususan bondia ana nguvu sana. Sasa mashabiki waje kwa wingi wajione ngumi za Abdallah alizokuwa nazo.